Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tena mahali salama kabisa, mahali pa Mungu. Amen. Leo nataka tuzungumzie juu ya tukio ambalo limetokea, sawa, tarehe 12, juu ya mtoto aliyezaliwa ndani ya siku 3, siku 4 anaongea. Amen. Si jambo la kushangaa, sawa, wala si uchawi. Matendo ya Mungu ni makuu zaidi, yaani sifa za Mungu huwezi kuzimaliza, sawa, umeelewa? Usipomsifu Mungu atajua itamsifu. Usishangae mtoto wa siku 3 kuongea, sawa. Punda aliongea. Wewe unasema mambo ya kwenye Biblia yale yalikuwaga zamani, siku hizi hayapo. Punda aliongea. Na kufuli yangu mimi iliongea. Amen. Kufuli ya mlangoni imeongea. Punda aliongea. Kasoma Biblia yako utaona. Sawa. Sasa mtoto wa siku 3 kuongea, nini unachoshangaa? Nimekueleza hii nchi Israeli atasikia habari za Mungu kwa mbali kutoka Tanzania, dunia nzima itasikia kutoka hapa. Amen. Kama tulivyosikia habari za Mungu kutoka Israeli, sawa, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho, ndio huu sasa na ni sasa. Amen. Kwa hiyo mimi nazungumza na lazima nizungumzie kwa sababu mjumbe wa Mungu huyu mtoto hajaongea lililo baya, ameongea maneno ya Mungu, sawa. Na mimi kama pesa ingekuwa inaniruhusu, maana yake ningekwenda kumtazama, sawa, ningekwenda kutoa neno la kimungu. Maana watumishi wa Mungu makanisa yapo, lakini ameshindwa kwenda, wanaenda machifu, waganga, watu wasiokuwa na Mungu. Sasa unategemea nini? Usishangae, sio vibaya, wala sijatukana mtu, sawa. Yesu mwenyewe walienda mamajusi, makuhani walikuwepo pale, mafarisayo walikuwepo pale pale pale, na makuhani walikuwepo, lakini hawakujua kama kuna mtu amezaliwa, sawa. Mamajusi wametoka huko, wamesafiri mwezi sijui ni miaka mpaka kufika hapo. Wanafika ndio wanatoa taarifa. Mamajusi wanatoa taarifa, wasoma nyota, waganga kienyeji ndio wanatoa taarifa kwamba kuna mteule amezaliwa, kuna mtumishi wa Mungu amezaliwa, kuna mwana wa Mungu amezaliwa, kuna nabii wa Mungu amezaliwa. Watumishi wamelala, wapo nini? Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Watu wapo. Na hiyo sio ajabu. Tazama, Yesu amezaliwa. Mamajusi wamepita kwa Herode, wanamwambia Herode, Herode anawaambia nenda mkafu mje nijulishe. Kumbe nia ya Herode ni kufanyaje? Kumwangamiza. Bwana akamwambia nendeni na safari, msirudi kwa huyu bwana. Na mtoto akahamishwa. Sasa usifikiri kila jambo unalolipata kila sehemu ni ya kupeleka. Sawa? Unaweza ukalipeleka kwa adui. Sawa? Unafikiri Herode aliposikia mfalme amezaliwa, yeye akajua ni mfalme ambaye anakuja kushika cheo chake. Ndio maana akaanza vita na watoto wadogo ili abahatishe kumuua yule mmoja wapo katika wale watoto. Kumbe ni mfalme wa wafalme, mfalme wa ulimwengu wote. Kumbe ni Mungu. Yeye akawa ametafsiri vibaya. Umeona? Kwa ndivyo ilivyo. Ujumbe wa Mungu amekuja, ametoa ujumbe wa Mungu. Watu watafsiri vibaya. Nini kitatokea? Ikiwa leo haitafsiri vibaya na akasababisha maafa kwa watoto wengine. Je, na wewe mtoto ujumbe aliotoa ukitafsiriwa vibaya, nini kitatokea? Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, kila kitu kina nafasi yake, kina sehemu yake. Mtoto anaongea habari za Mungu na ameleta ujumbe wa Mungu. Angalia hiyo swali inahusika na mambo ya imani. Inahusika na mambo ya imani. Sasa unaenda kuwapelekea watu ambao hawana imani, baada ya kutafuta kanisa, baada ya kutafuta watumishi wa Mungu. Watatokea makristo wengi wa uongo, yamkini watapotosha hata wale wateule. Hivyo ndivyo wateule wanavyopotea. Mungu anakutokea na kuambia kitu kama Musa alivyotokewa na Mungu, alafu angekimbilia kwenda kwa mganga kienyeji, nimetokewa na mizimu.
Mnafikiri mganga angemwambia kama yule ni Mungu? Yamkini hata wateule watapotea. Wanapoteaje? Ndio hivyo wanavyopotea. Umeitwa na Mungu. Mungu anasema na wewe kwa sauti. Unaenda kwa mganga, bwana nasikia sauti inaniongesha na inaniongelesha. Mganga anakuambia, hawezi kukuambia kama ni Mungu, atakwambia ni babu yako, hebu fanya fanya hivi na hivi. Fanya matambiko. Mungu amekuita, unaenda kumsikiza shetani. Sio aliyekuita. Amen. Ninaongea kwa sababu nasema tena, mwana wa Mungu amezungumza ujumbe wa Mungu. Sawa? Amezungumza ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo mtoto kama ingekuwa amezungumza mabaya, sawa? Anazungumza vitu ambavyo sio vya kimungu, tungesema sasa huu ni uchawi, huu ni shetani. Sawa? Anazungumza mambo ya Mungu na mengi na mengi anazungumza, na mengine ameyazungumza ambayo nimekushazungumza, nilikushasema, na mengine yashatokea na mengine bado yanaendelea kuja. Kitu gani ambacho wewe uelewi? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona taarifa kama ilivyotoka, taarifa imetoka vizuri, watu wameenda kushangaa, lakini tunaona tena baadaye tunaambiwa kwamba hamna chochote kinachoendelea, hakuna kitu kama hicho. Nafikiri mimi nimeshaongea, mwenye masikio na asikie na mwenye ufahamu afahamu. Wazazi mnasema mtoto aliongea mambo ya kifamilia, Mashuhuda wametoa ripoti, channel zimetoa ripoti, wanahabari wametoa ripoti, inaonekana ni kweli, lakini baadaye unaambiwa kwamba mambo kama haya yapo. Mambo ya kiimani unampelekea mtu asiyekuwa na imani, Mtu asiyekuwa na Mungu, mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho utambulikana na mtu wa rohoni, mtu ambaye mambo ya kiroho utambulikana na mtu wa rohoni, sawa? Wala yeye hatambuliwi na mtu. Mambo ya kiroho utayajua, lakini watu ulio nao unaoeleza hawaelewi. Sasa lazima utafute mtu ambaye ataelewa mambo kama hayo. Amen. Na kuna channel yao ambayo imeandikwa 255 Media, 255 Media, 255 Media. Angalia kile alichokifanya. Mlitoa habari ya uongo kuhusu mtoto wa miezi 3 anayeongea. Hiyo habari tumeiona ni kama ina miezi 9, mmeipost kwenye channel yenu. Sawa? Kwamba mtoto wa miezi 3 anaongea, mlifanya kama mzaha, lakini baada ya miezi 9 ametokea kweli mtoto wa siku 3 anaongea. Je, mnaweza mkasema nini? Maana yake ni kuifuta hiyo video yenu. Hiyo video yenu mnatakiwa muifute ambayo mlifanya mzaha ili mpate subscriber. Mnatakiwa muifute. Sawa? Shetani aliwatumia ili mtafute subscriber. Mbona shetani anavyotangulia mbele? Alitangulia kwanza kwa hao watu ili kuwatoa ujumbe wa uongo wa ziaka. Wao wakizani wanatafuta subscriber. Sawa? Lakini kumbe ni Mungu alikuwa anaandaa tukio kama hilo ambalo linakuja. Kwa shetani atakatanguliza uongo ili zikija habari za kweli waseme wazazi wamenunuliwa, vitu kama hivyo havipo. Yani ndio shetani anavyofanyaga. Anatangulia kwanza kuwaisha, kuweka uongo kwanza. Ile kweli ikija, uwe umeshavunjika vunjika, uwe umechoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza tena sababu ya kuongea juu ya hii, juu ya mjumbe wa Mungu. Huyu ni mjumbe wa Mungu, lakini lazima niongee kwa sababu ameongea mambo ambayo nilikushayaongea, nilikushasema. Kwa hiyo lazima na mimi nifanyaje? Niongee. Amen. Juu ya mjumbe wa Mungu kile alichokiongea. Amen. Ametoa maonyo, ameongea mambo mengi, sawa, ya kimungu. Umeona, angekuwa ameongea mambo ya kawaida tena mengine tofauti na Mungu, tungesema huyu mchakachuaji. Amen. Yamkini hata watu watapotea namna hiyo, sawa. Sasa basi, kuna habari ya huyu mtoto ambaye yuko Rorya anaweka maji na nini, sanamu ya Bikira Maria. Mimi binafsi, sawa, sikutaka kuzungumzia habari ya huyo mtoto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliniambia kaa kimya. Nikakaa kimya. Lakini nilicomment nikatoa maelezo yangu. Sikutaka kumshutumu kwamba ni wa uongo au ni nini. Mimi nilivyoambiwa nikae kimya, manake napata ufahamu ya kwamba yawezekana mtoto Mungu anamtumia, lakini wazazi wameshampoteza. Yamkini hata wale wateule watapotea. Watatokea makristo wa uongo, yamkini watapoteza hata wale wateule. Yamkini hata wale wateule watapotea. Hujaelewa? Sasa huyu mtoto malaika anakuja anatibua yale maji. Anamwambia ayaombee. Si kwa nguvu ya mtoto ndo anayaombea yale maji, ni malaika aliyeyatibua yale maji kwenye jaba. Sawa? Kisha anatoka na anawapa watu. Kama uamini yale maji ambayo yeye malaika ameyatibua, njoo na maji yako Sawa? Kosa lililopo ni kwamba yule malaika wanasema ni Bikira Maria. Umeona? Wanaanza kutengenezea masanamu. Sasa wanaanza kutuamini nini ni sanamu. Umeona watu wanavyopotea. Hata wewe mtumishi, kuna mtumishi hapo unaniangalia, umeitwa na Mungu vizuri na ukajenga kanisa la Mungu vizuri, lakini sasa hivi umeanguka, umekuwa tapeli, mwizi, kibaka, uongo kweli. Na ndivyo alivyo huyo mtoto, kwa sababu yeye hajui malaika, hajui Bikira Maria. Sasa yeye kwa sababu ameona malaika ni mwanamke anatibua maji, anasema ni Bikira Maria. Wazazi wenyewe ni wapagani, hawajui habari ya malaika, habari ya Mungu. Na wenyewe wanasema huyo atakuwa ni Bikira Maria. Angekuwa ni mwanamume angesema huyo ni Yesu, kumbe ni malaika. Kumbe kuna malaika wa kike wapo wengi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hayo tunayaona sasa, kwamba tayari wazazi wanatakiwa wachukue action, wachukue hatua wao kama wao, watengeneze na Mungu, waokoke. Tunamuona huyu wa Mbeya amezungumza mambo ya kifamilia ambayo hawataki kuyaongea. Kwa nini? Kwamba familia yenyewe itengeneze mambo yake. Kama ni wapagani walikuwa hawajaokoka, waokoke, waende kanisani, watoe sadaka, wafanye hivi. Huyu mtoto anayeongea siku tatu ameshaelekeza familia. Kwa nini? Kuna huyu wa rolya ambaye ameitwa na Mungu, lakini familia imeshindwa kuelewa. Familia imeshindwa kumuelewa Mungu, wamempeleka sehemu nyingine. Ndio maana huyu amezungumza moja kwa moja kwamba 1 2 3, lakini bado. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa nachozungumza? Naamini umenielewa. Sawa. Umeelewa sana. Kama ilivyo Mungu hataki mtu yote apotee. Upendo wa Kristo ukiwa ndani yako, kama mimi alivyoingia ndani yangu, akasema ngoja nikuonyeshe upendo wangu. Akaka Yesu akakaa ndani yangu mwezi huu. Angalia. Yaani dunia yote ilikuwa watu tulitakiwa tuishi kama mbinguni. Hakuna uovu wote wala ubaya wote wala wazo baya. Hata mtu akiacha gari lake hapo akaliacha na funguo zake, milango ilikuwa ina haja. Milango, nyumba zilikuwa ina haja kuwa na milango. Mtu akaacha pesa yake hapo. Hata mtu amedondosha pesa yake hapo, huwezi kuiokota. Hata ikuta amedondosha, atarudi kwenye ile njia mpaka ataikuta pale alipoiangusha. Sasa ule upendo wa Kristo hataki mtu yoyote apotee. Mungu anatumia mpaka watoto wadogo, watoto wachanga kuwaonya watu, lakini watu hawataki kusikia. Nishayaongea sana. Heri kijana kasome mwenyewe, mengine mwalizia mwenyewe. Biblia unayo, kama una Biblia kanunue. Amen. Sasa Mungu hataki mtu yote apotee. Nasema hivi, hata jambazi Mungu anasema naye akimuonya kwa maonyo, lakini hasikii, hajui sauti ya Mungu, haoni. Wewe fikiria, Mungu amenyakua kanisa, aenda kufanya sherehe mbinguni, anaacha manabii wawili waendelee kuwatetea watu waliobakia, waliojutia kwenye nafsi zao kwamba tumeachwa sisi, tulikuwa tunasali kwetu, kumbe tulikuwa tunadanganywa na tukaachwa. Ndio wale watakuwa kama cover yao. Baada ya wale kuondoka, miaka mitatu na nusu ile kuisha, miaka mitatu na nusu mingine tena, Mungu anatuma malaika kuhubiri injili dunia nzima. Kuhubiri injili dunia nzima, ili wale waovu wabadilike. Hataki wale wapotee, lakini watu ni wabishi. Anaamua kuwapiga na mapigo 7, lakini watu hawatubu, wanazidi kutukana. Mwisho wa siku Mungu anashuka na jeshi lake, watu wanafyekwa kama kuku, wanachinjwa kama kuku. Na kabla Bwana hajashuka, anamtuma malaika. Malaika anawaita viumbe, anawaita kunguru, mwewe, si nani, njoeni mle mizoga ya watu. Wanaitwa. Kwani wanadamu wanaenda kuchinjwa. Kunguru wajilie mizoga. Amen. Wewe fikiria upendo wa Mungu na hivyo. Amen. Ya tunashukuru Mungu kwa matendo yake makuu anayoendelea kuyaonyesha. Amen. Juu ya watumishi wake, juu ya nchi hii. Usipomsifu Mungu, atajua itamsifu. Kumbuka punda aliongea, sawa? Na mimi nimeshuhudia kufuli iliongea. Sawa. Leo hii wewe unashuhudia mtoto mchanga anaongea. Kwa mwanadamu haiwezekani, kwa Mungu yote yanawezekana. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Katika Jina la Yesu, amen.